Na mnaendelea kutazama Sema na Citizen, karibu tena. Serikali inalenga wakulima 176,000 katika awamu ya pili ya usajili wa wakulima wa mbolea ya ruzuku katika kaunti ya Migori.
Naam, kamishna wa kaunti ya Migori David Gitonga, ambaye alikuwa akizungumza wakati wa mkutano iliyowaleta pamoja wakuu katika idara ya kilimo ya kaunti, utawala wa mkoa na polisi, alisema kwamba serikali inataka kuhakikisha kwamba wanafikia 100% ya wakulima wanaolengwa.
Gitonga amesema kuwa wakulima wanaweza kupata mbolea hiyo ya ruzuku iwapo watasajiliwa na serikali.
Naam, kamishna huyo wa kaunti alisema wakulima ambao walisajiliwa katika awamu ya kwanza lakini hawakupata mbolea hizo pia wanapaswa kutumia fursa hiyo kusahihishia maelezo kuwahusu.
What we're doing is mapping and profiling of value chain actors in Migori County. So we'll be going to the village level, ensure that we capture the data for all the farmers. We have enumerators who have been trained from the agricultural and also the social development program. They'll be working with the village elders to ensure that each and every farmer is captured.
Wider approach to it is that we are really addressing the issue of high costs of living. One way of addressing that is to make sure that we have more yields and we then reduce, we have more available food produced within the county, and that way you can be able to reduce the cost per kilogram or the cost of living. It is also an effort to increase incomes because it is not just food that we are talking about. We are also talking about cash crops, and therefore increasing their yields and their productivity puts more money into the pockets, and then that is able to cushion.
Na tukiachana na hayo ni kwamba gavana wa Machakos Wavinya